Yaani tukizungumzia maisha ya kweli kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga, hali na situation anayoipitia Ally Kamwe, of course ni situation ambayo sio nzuri, na kwa sasa ndo maana pia hata kama ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Ally Kamwe, yani ukitofautisha na kipindi cha nyuma jinsi ambavyo alikuwa anaposti kwa wingi, matani yamekuwa ni mengi kwa wapinzani, lakini kwa hivi sasa bado ni kama hayuko sawa. Yani hata kama uliweza kufuatilia mara baada ya dabi ya mwisho kuweza kuisha kwenye ngao ya jamii na Yanga kushinda, tulitegemea kelo, lakini pia na maneno fulani, lakini pia na interview mbalimbali za Ally Kamwe kuweza kuzungumza na kuwapa vijembe vingi vya kutosha kwenye klabu ya Simba, lakini ikawa tofauti. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali anayoipitia kwa sasa. Of course ndoa yake haina hata miezi miwili, lakini yaliyomkuta yanayoendelea, tunasema kwamba yupo kwenye msongo mkubwa wa mawazo, na hii ni mbaya sana kwa sababu waga kwa watu wengi sana inawapelekea kwenye madhara makubwa, wengine kujikuta wanajinyonga, wanajiwekea sumu na maisha mengine yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi pia wa mashabiki wa klabu ya Yanga na hata mashabiki wa klabu ya Simba kuendelea kumuelewa na kumpa pia muda Ally Kamwe mpaka atakapoweza kurejea kwenye hali yake ambayo tulikuwa tumeshamzoea. Ni mtu ambaye kazoea utani, kachangamka, lakini kwa hichi kipindi hayuko sawa na ni uhalisia ambao umemkuta mara baada ya mke wake kupuyanga na kumletea mambo ambayo hayakuwa sawa, kwa sababu Ally Kamwe kama alivyoweka ahadi, mwanamke yote atakayeweza kumoa na akamfumania basi hawezi kumsamehe kamwe na katu abadan, na ndo kilichoweza kumtokea, changamoto kubwa inayomkuta na kumkumba Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga.